Wako wa kujua kwa undani, kwa upana kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo asiyeelewa Roho Mtakatifu atakuwa na shida mingi sana, kwa sababu Roho wa Mungu amekubaliwa na Mungu mwenyewe na Yesu Kristo aende akasaidie Wakristo. Tuko na Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na bado Mungu anafanya kazi kwa njia mingi. Pia huwa anatumia malaika, pia huwa anatumia watumishi wale ameteua. Mungu anafanya kazi kwa njia mingi akitumia viumbe mingi aina tofauti. Haleluya. Na ni vizuri wewe kama Mkristo uelewe, ujue maisha yako ya wokovu yawe mepesi, maombi yako yawe mepesi, kwa sababu Roho wa Mungu atakusaidia hata kuelewa wokovu na kuelewa Kristo mwenyewe. Kuna mtu akitoka hapa nje na akutane na Muislamu, atamhubiria hiyo dini yao na atasilimu na ametoka kanisani na ataingia huko. Baadaye kwenda kumwambia Bwana asifiwe, anakuambia mimi pastor si wa huko tena, mimi ni wa kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu wokovu uliokuwa ndani yake, ufalme aliyokuwa ndani yake, hakuelewa, hakujua niko wapi, nini imefanyika kwa maisha yangu. Haleluya. Na hii ndio maana watu wanaweza wakaokoka 100, watu 20 wakadumisha wokovu, kwa sababu wamefika kiwango cha kuelewa ni nini imefanyika kwa maisha yao. Haleluya. Wale ambao ni 80 hawakuweza kuelewa ni nini imefanyika kwa maisha yetu. So walikuwa tu pale waombewe, wengine tu walikuwa wanataka miujiza. Tulikuwa tumeenda Kariobangi. Nao mimi sijui Kariobangi sana by then kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi. Akaniambia, Apostle, mimi niliponea kwa lile kanisa. Kuna kanisa alinionyesha. Akaniambia niliponea kwa lile kanisa. Lakini mtu mwenyewe anakuambia hivyo, anauzanga bar na ameweka bar, na bar ni yake, si kuandikwa ni yake. Lakini anajua kuna kanisa alienda na akaponea mguu kwa sababu alikuwa na shida ya mguu. Tuko na watu wengi hawajaelewa ufalme wa Mungu. Na hii ndio maana unaona tuko na watu kategori aina mingi. Mtu anakujia miujiza, kuna mtu amekujia shamba tu kwa ufalme wa Mungu. Akipata shamba anaenda. Haleluya. Kuna mtu ameogopa tu, vile ananyongwa usiku, ameogopa tu akaokoka. Hakuelewa wokovu ni mzuri, lakini hakuelewa nini imefanyika kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo unakuta ya kwamba wachawi wenyewe wanapata nafasi hata ya kumfikia akiwa kanisani, kwa sababu wokovu wenyewe hajaweza kuelewa. Kwa sababu mtu mwenyewe ambaye anaelewa wokovu na habari za Roho Mtakatifu na kazi ya Mungu kwa maisha yake, akiwa ndani ya Mungu, hata wachawi wajaribu kumfuata hawatampata, kwa sababu yule mtu amezingirwa na kuna mahali amejificha, mahali wale hawawezi wakafika. Haleluya. Kuna watu wameokoka tu wanatumia wokovu kwa nia fulani. Kuna mtu ako hapa kwa sababu ya dada. Yaani ameokoka tu kwa sababu ya dada, na ako hapa kwa sababu ya dada. Kuna mtu ako hapa kwa sababu ya ndugu. Sasa unakuta kanisani tuko watu sampuli mingi. Yaani unakuta inakulazimisha uokoke kwa sababu ya mtu, si kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya Yesu, si kwa sababu ya kukaa kwa wokovu, si kwa sababu ya ufalme, kwa sababu ya mtu. Haleluya. Kuna mtu ako kanisani kwa sababu anataka kutabiriwa mambo mazuri, na kwa hiyo inamlazimisha kuingia kwa wokovu ndio apate unabii. Naye Mungu ananyamaza. Ananyamaza, amenanyamaza. Wewe umeokoka tu kwa sababu ya unabii, si ufalme. Kwa sababu umeona hapa watu wanatabiriwa, hapa Mungu anaongea.
Kuna mahali nataka kuweka mawazo yako, kuna mahali nataka kuweka wokovu wako. Usiokoke kwa sababu ya zile vitu unaona, usiokoke kwa sababu ya zile vitu watu wanapokea usiku na mchana. Uokoke kwa sababu ya ufalme, na uokoke kwa sababu ya Yesu, na uokoke kwa sababu ya kazi ya msalaba.